Mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa, tuko ndani ya jiji la Dodoma katika viwanja vya Daktari John Malecela katika maonesho ya Nane Nane yanayofanyika katika jiji hili. Tunapita banda kwa banda kwa lengo la kuzungumza na wadau wa kilimo ambao wameshiriki maonesho haya kwa mwaka huu 2026. Muda huu mtazamaji, niko katika banda la Stromme Foundation. Hii ni taasisi ama ni NGO ya kimataifa ambayo inashughulika na wadau wa kilimo katika masuala mbalimbali ya kilimo ambao wapo katika maonesho haya. Tunaenda kuzungumza nao, lakini pia tunaenda kuzungumza na wanufaika wa hii NGO ambao kwa namna moja ama nyingine wamenufaika na huduma ama elimu ambayo inatolewa na Stromme Foundation. Karibu Nane Nane, karibu katika banda la Stromme Foundation. Na mtazamaji, na niko ndani tayari katika banda la Stromme Foundation na niko na mratibu wa mradi ambaye yeye ataenda kutueleza ujio wao katika maonesho haya Nane Nane nini hasa. Karibu.
Ninaitwa Abel Mngale, ninafanya kazi na shirika la Stromme Foundation ambalo lina makao makuu yake Norway, lakini kwa hapa Tanzania makao yetu makuu yako pale Dar es Salaam. Lakini tuna maeneo kadhaa ambayo tunafanya shughuli zetu, eneo la Dar es Salaam na Pwani, lakini pia Singida, Arusha na Arusha. Katika mradi ambao hasa ninapenda kuzungumzia ni mradi wa kilimo biashara, lakini pia tuna mradi wa maeneo ya ukanda wa bahari ambayo yanahusika na kilimo cha mwani. Na katika kilimo biashara, mradi huu wa kilimo biashara unafanyika katika wilaya ya Singida. Mradi huu tunautekeleza kwa kushirikiana na wenzetu wa Amani Girls ambao ndio watekelezaji wakubwa wa mradi, kwa sababu kama shirika la kimataifa hatuwezi kutekeleza moja kwa moja. Kwa hiyo tuna wadau wetu ambao ni Amani Girls ndio wanaotekeleza mradi pale katika maeneo ya Singida. Mradi huu unashughulika na mazao makubwa manne. Zao la kwanza ni zao la mahindi, zao la pili zao la mtama, zao la mbaazi na zao la alizeti. Mazao haya ni mazao ambayo ndio makuu yanayolimwa katika mkoa wa Singida. Lakini huwa kawaida katika kilimo hiki yanakabiliwa sana na ukame. Ukame imekuwa ndio tatizo hasa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo wakati tunapotekeleza mradi huu tunawatambulisha wakulima wetu mbinu bora za kuzalisha katika mazingira hayo ya mabadiliko ya tabia nchi. Na hivyo tunatumia kilimo tunachokiita kilimo himilivu. Kiingereza tumezoea kukiita climate smart agriculture. Na katika kilimo himilivu tunaenda hasa kwenye kilimo hifadhi. Na katika kilimo hifadhi tunafanya shughuli za kutumia majembe ambayo yanavunja mwamba mgumu, na majembe hayo tumezoea kuyaita ripa. Na kama hatuna ripa, basi wakulima wanaweza kutumia kilimo cha mashimo ambacho pia kinavunja ule mwamba mgumu, na baada ya kuvunja huo mwamba mgumu tunaweka sasa vile virutubisho vinavyotakiwa ikiwemo mbolea hasa samadi pamoja na mbolea ambazo zinatokana na mifugo. Na lakini ili tuweze kudhibiti hiyo hali ya ukame, basi tunatumia masalia ya mazao kutengeneza bidhaa inayoitwa biochar. Biochar sio mbolea, japo wakulima wanaita mbolea, lakini biochar kawaida yake ni kazi yake kubwa ni kutunza unyevu na virutubisho ili vitumike kwa ajili ya mmea pale katika eneo la mizizi. Hivyo tukishaweka hivyo basi mazao yanaweza yakakaa kwa muda mrefu, hata kama ukame umejitokeza, wengine wanaweza wasivune, lakini wakulima waliotumia biochar basi wataweza kuvuna vizuri.
Naitwa Zainab Zambo, ninafanya kazi na shirika la Amani Girls ambalo liko Mwanza. Tunatekeleza mradi wa kilimo biashara kwa mkoa wa Singida katika wilaya za Iramba, Ikungi na Manyoni. Na mradi huu tunatekeleza kwa kushirikiana na vikundi vya wakulima wadogo wadogo ambao tunawafundisha kilimo ambacho kina uwezo wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, tunaita kilimo himilivu. Na katika Mradi huu tunahamasisha au tunawafundisha wakulima kuweza kutumia mbinu za bora za kilimo ili kuweza kuongeza uzalishaji, na sana tunasisitiza kutumia mbinu kuu tatu, ambayo mbinu ya kwanza ni kufanya kilimo cha mzunguko wa mazao. Mbinu ya pili ni kuweza kuhakikisha kwamba wanahifadhi mazalia ya mazao shambani ili kuweza kuongeza unyevu, na mbinu ya tatu tunawaelekeza kuweza kufanya kilimo cha kusumbua ardhi kidogo, yani wanasumbua pale ambapo wanaweka mbegu tu.
Tulipopatiwa elimu ya kilimo biashara, tukapata elimu ya kilimo hifadhi. Tunalima kilimo ambacho huisumbui ardhi ambayo huitumii, utailima tu ardhi ile ambayo unahitaji kupanda mazao yako. Kwa hiyo tunalima kwa kutumia ripa au kuchimba mashimo. Tunaandaa shamba mapema, tunachimba mashimo mapema, tunalima pia kwa ripa mapema.
Na hizi
Mvua ikinyesha tunapanda tu, kwa hiyo tunawahi. Baada ya kilimo hifadhi tumepatiwa elimu ya kuongeza thamani mazao yetu ya kilimo kama hivyo unavyoona.
Mimi ni mnufaika wa International NGO, lakini niko chini ya Okode Organization. Na sisi tumepata mafunzo ya ujasiriamali kuanzia shambani. Sisi ni wakulima wa mwani. Kwa hiyo tulifundishwa namna gani ya kulima, namna gani ya mbegu bora, nyakati gani za kulima, lakini pia tukaamua tuipe thamani ile bidhaa ambayo tunailima mwani, kwa kuipa kuiacha tu yenyewe, tukaamua kuzalisha sabuni kama unavyoona hapo mbele yako. Kuna sabuni, kuna mafuta. Hiyo ni sabuni ya mwani imechanganywa na turmeric manjano kwa ajili ya oil skin.